Karibu katika Jifunze na Ali Saleh. Katika video iliyopita tuliangalia jinsi ya kutumia SQL statements kuweza kuinteract na database ili kuweza kutengeneza database ambao tulitengeneza database ya Jifunze DB, kutengeneza table, kuingiza data kwenye table, kuupdate data kwenye table pamoja na kudelete data kwenye table. Kwa hiyo katika video yetu ya leo tutaanza jinsi ya kuconnect database katika PHP yetu ili tuweze kuweza kuingiza data kwa kutumia PHP. Kwa hiyo kitu cha mwanzo tutarudi katika project yetu, tutatengeneza page mpya. Katika page yetu hii tutaiandika kwamba tutaisave kama ni MySQL au tutaisave kama ni index.php. Kwa hiyo kama tumeisave kama ni index.php, tutaitengeneza hapa kwamba hii ni web page au tuseme insert data into database. Then katika body tutatengeneza form ambayo tutatumia kuingiza hizo data. Kwa hiyo cha mwanzo katika form tutatumia method ya get, kwa sababu just tunaingiza data za kawaida, hatuingizi kama data zile ambazo za credentials, za password nini. Kwa hiyo utatumia method ya post kama unataka kuingiza data ambazo hutaki zionekane na client ambaye anatumia ile programu yako. Kwa hiyo hapa ndani tutaweka input zetu, input ngapi kama tulivyoziweka huku: username, full name, gender, date of birth, phone number, nationality na password. Kwa hiyo tutaweka input ya kwanza kama ni text, jina lake itakuwa ni username. Then tutaweka na label ambayo hii tutaita username. Then tutakuja kuiweka na hapa, hii itakuwa ni full name. Then hapa tutaweka full name, tutaweka full name. Hutoweka full name ya, huwezi kuacha nafasi ukiandika jina katika input. Then tuta copy hii, tutaendelea kutengeneza gender au gender tutaweka input type radio, then hapa tutaweka gender. Then kwenye value tutaweka either iwe ni male au iwe m kama ni male. Then hapa tutaweka gender, then tutatengeneza male, tutaweka hivi, then tutatengeneza na ya pili itakuwa ni female, then hapa tutaweka f. Vile vile tutatengeneza ya date of birth. Date of birth itakuwa ina input type itakuwa ni date. Then hapa kwenye label au kwenye label tutaweka date of birth, na hapa kwenye name tutaweka date of birth. Then tutakuwa na phone number. Kwa hiyo tutakuwa tumetengeneza phone number, nationality, then hii ya password kwanza hatutoingiza, tutakuja kuingiza katika au tuingize kabisa. Tutaweka label, tutaweka password, then tutaweka input type itakuwa ni password, name itakuwa ni password, na tukija tukifungua localhost /jifunze PHP itafunguka hii page.
ambayo ukisave page yako kama ni index, ndio page ya mwanzo ambayo itafunguka wakati unafungua lile folder. Kwa hiyo kama unataka ukifungua folder fulani, kama hapa ukifungua project yetu ya Jifunze PHP ifunguke page fulani, itabidi hiyo page yako uisave kama ni index.php. Then hapa tuta break baada ya kila input. Tukimaliza kuweka hapa tuta break. Hii haitakiwi ikae hapa. Then hapa tuta break na hapa tuta break, na tukimaliza kuweka select tuta break, na baada ya password hapa tutaweka button. Button yetu tutaipa jina la submit, then tutasema insert au register user au register tu. Kwa hiyo hapa tayari tumetengeneza button, tumeipa jina la submit. Tayari tumetengeneza input zetu ambazo ni hizi hapa. Kwa hiyo tutajaribu kuzistyle mbio mbio kwa kutumia CSS. Kwa hiyo tutaingia katika CSS, tutatengeneza CSS hapa juu kwa kutumia ile style ya kwamba unaingiza CSS kwa kuandika neno style katika head. Kwa hiyo utaweka style kwenye head, then utaweka body. Body utasema width yake, width ya body itakuwa ni 900 pixel. Then utaweka margin iwe auto ili hizi ndude zikae katikati. Then zikisha kukaa katikati hapa, before hatujaweka form, hii form yetu tuipe class ya form. Then tutakuja hapa tutasema katika class ya form ndani yake mna inputs, mna input vile vile. Katika class ya form ndani yake mna select. Kwa hiyo utasema kwamba width iwe 100%. Tukiweka width 100% zitakaa 100%. Then tukija hapa tukisema input, tutaweka brackets hizi hapa, tutaweka type iwe ni sawa sawa na text. Kwa hiyo only zile ambazo zina type ya text ndio zitaweka input ya zitakuwa na width ya 100%. Kwa hiyo hapa tutaweka na ambayo ina type ya password na ambayo ina hizi ambazo zina type ya radio hatutoziweka width ya 100%. Kwa hiyo hapa tutaweka comma, tutasema ambayo ina type ya password na ambayo ina type ya date. Form ambayo ina ni, katika class ya form ndani yake mna input ambayo ina type ya date, then hizo hapo zote zitakuwa na width ya 100%. Lakini hii ambayo haina nini kama gender itakuwa hizi input zake za radio zitakuwa hazina 100%, kwa hiyo zitakaa pale pale mbele yake. Then tukishusha hapa katika radio, katika gender tuta break ikae chini, then tutaendelea hapa katika style tumeweka width 100%, then tutaweka padding iwe 10 pixel, then tutaweka margin bottom iwe ni 10 pixel. Then tukirefresh page zetu zimekaa kama hivi. Then also katika form ambayo input, kwa hiyo hapa katika input type radio, ukimaliza hapa itabidi tuweke break mbili ili ikae chini kidogo. Okay, then tukimaliza hapa tutajaribu kuistyle hii button ya register. Kwa hiyo tukija juu tukisema katika button tutaipa padding ya 10 pixel, tutaipa background ya dark blue, Also tutaipa border ya 1 pixel solid au ya 2 pixel solid. Then tutaipa na cursor iwe ni sawa sawa na pointer. Kwa hiyo tukirefresh tayari button yetu imekaa hivi na cursor yuko pointer. Then tutaweka na color iwe ni white ili maneno yaonekane, iwe na color ya white. Then tukirefresh tayari button yetu imekaa hivi. Then katika button tukihover katika hii button, ukihover, ukiwekea mouse, opacity ipungue. Kwa hiyo hapa tutaweka opacity iwe ni sawa sawa na 0.7. Kwa hiyo tukirefresh sasa hivi tukija hapa utaona tayari tukiweka hivi opacity inapungua. Then tayari tumeweza kutengeneza hii form ya register. Kwa hiyo hapa tukija tuseme width ni 800 pixel. Au tuweke 900, 850. Okay, hamna shida. Kwa hiyo hapa tayari tumeweza kutengeneza form. Kwa hiyo jinsi ya kuziingiza data katika PHP, kwa hiyo cha mwanzo kwanza tuweke na heading hapa, heading 1. Tufunge heading 1, tuseme register. Then tayari tuna form yetu ya kuregister. Kwa kuingiza data katika PHP, cha mwanzo itabidi tutengeneze page nyingine ambayo tutaweka connection yetu ya PHP. Kwa hiyo tukija hapa tukifungua PHP, utasema if is not, au tutasema kwamba connection, tutatengeneza variable ya connection itakuwa ni sawa sawa, au tu save kwanza. Kwa hii page tutaiita con.php, then tutasema connection ni sawa sawa na MySQLi. Kwa hii ni function ya kufanya connection, MySQLi connect. Then hapa mwanzo utaweka database, mwanzo utaweka host. Kwa hiyo host yetu ni localhost, ni localhost. Then tutakuja utaweka username, utaweka jina la database. Database yetu tumeisema ni jifunze db. Then kwa default username inakuwa ni root na password itakuwa ni hamna kitu. Kwa hiyo hapa mwisho utaweka password. Kwa hiyo tukisema if is not connection, kwa hiyo kama connection haijafanyika, ukiweka not, ukiweka hii exclamation mark, kwa hiyo kama hii condition haiko true, maana yake haijaweza kufanya connection, then tutasema die, tuta exit hii PHP command, itakuwa haifanyi kazi tena. Then tutasema die, then hapa ndani tutasema kwamba connection failed. Kama connection imetokea, kwa hiyo haitokuja message yoyote. Kwa hiyo tukija hapa tukija katika page ya connection.php, imesema MySQLi access denied for jifunze db at localhost. Kwa hiyo connection imefail. Kwa hiyo connection kwa nini imefail? Database inawekwa mwisho. Kwa hiyo hapa kwanza inakaa localhost, then inakaa username na password, then mwisho unaweka database. Kwa database itakaa mwisho, jifunze db. Kwa hiyo sasa hivi haijaja message yoyote kwa sababu connection imeweza kufanyika. Kwa hiyo cha mwanzo unaweka localhost, then unaweka username. Kwa hiyo default username ni root, na hapa sehemu ya password utakuwa utaweka gap, then hapa mwisho utaweka nini? Database. Kwa hiyo ili utengeneze uweke vizuri ili usije ukasahau, kwa hiyo utatengeneza variable, utasema host is equal to localhost, then username itakuwa ni sawa sawa na root, password Itakuwa ni sawa sawa na hamna kitu, manake hatuja set password. Then db itakuwa ni sawa sawa na jifunze db. Then hapa utapasi hizi variable zako. Kwa hiyo hapa utapasi host, then hapa itakaa username, then hapa itakaa password ambayo tutaiita password, then hapa mwisho tutaweka database. Kwa hiyo sisi tumeiandika kwa variable ya db. Kwa hiyo tukija tukirefresh bado connection, kwa hiyo undefined variable password, kwa sababu hapa tumeweka pass. Then tukiifuta hapa, tukiweka pass, tukirefresh tayari connection imeweza kufanyika. Kwa hiyo sasa hivi tunaweza tukaja tukaitumia ile connection kuweza kutuma data kupitia hii form ambayo tumeitengeneza. Kwa hiyo hapa tukirefresh hii page tutaifunga ya connection. Kwa hiyo hivi ndio jinsi ya kufanya connection ya database katika PHP. Then ukiifunga hii page ya connection, utakuja katika page yako ya index.php ambayo tumeitengeneza kwa ajili ya kuingiza data. Hapa juu utafungua PHP, then utafunga PHP. Hapa ndani yake utaandika function inaitwa include. Ndani yake utaandika con.php. Uta include ile connection ili ile page ya connection tuweze kuitumia katika hii page yetu ambayo tunataka kuingiza data, lazima tuweze kuinclude. Kwa hiyo jinsi ya kuinclude ile page, unaandika include, then hapa ndani unaweka jina la page yako ambayo ni connection.php. Kwa hiyo maana yake hapa sasa hivi ile connection inafanya kazi, na hapa hii variable ya connection tuweke double n ili ifanane na jina la document yetu, itakuwa ni rahisi kuikumbuka. Then ili uweze kuingiza data, kwa hiyo cha mwanzo utaangalia, je, hii page, hii button ya submit imeweza kubonyezwa au haijaweza kubonyezwa. Kwa hiyo cha mwanzo utakuja hapa juu utasema if is set. Function ya is set tuliitumia katika kutengeneza calculator, inacheki kwamba button fulani inafaa imebonyezwa ama haijabonyezwa. Kwa hiyo kama hapa sisi tumetumia method ya get, kama tumetumia method ya get, maana yake hapa utasema utatumia super global variable ya underscore get, then ndani yake utaweka ile jina la ile button. Jina la button ni submit. Kwa hiyo ikiwa button ya submit imebonyezwa, then tutazichukua hizi variable zote ambazo zitakuwa zipo. Tutachukua jina la username ambao ni username, full name, tutachukua gender, tutachukua date of birth, phone number, nationality na password. Kwa hiyo tutakuja tutazitengeneza hizo variable. Kwa hiyo tutasema username is equal to variable underscore get ya username. Kwa hapa tutaendelea kuzilisti zote. Kwa hiyo kama button hii imebonyezwa, manake tunaweza tuka get nini value ambayo imekuwa submitted katika input form ya username. Then tutaendelea hivyo hivyo. Kwa hiyo tayari tumemaliza kuzitengenezea variable zote. Kwa hiyo username ni sasa na underscore get username, full name, gender, date of birth, nationality na password. Kwa hiyo cha mwanzo tunachotakiwa kufanya kabla hatujaziingiza data, tunatakiwa tuangalie data gani ni muhimu katika ambayo tunataka tuiingize, data gani ni lazima iingizwe katika database yetu. Kwa hiyo sisi tuna assume data zote hizi zinatakiwa zijazwe ili data ziweze kuingia katika database. Kwa hiyo tutafanya validation ya data kabla hatujaziingiza. Kwa hiyo kufanya validation utasema if ikiwa is not, ikiwa variable ya username, au tutatumia function ya empty. Kwa hiyo ikiwa iko empty variable ya username, maana yake hakuna data yoyote iliyoingizwa. Alafu tutatumia o, logical operator ya o, au iko empty variable ya gender au ya full name, tukianza na ya full name, au tukiweka o au iko empty variable ya gender, Au iko empty variable ya date of birth, variable unaweka dollar sign, or iko empty variable ya nationality, or iko empty variable ya password. Kwa hiyo kama hizi ziko empty, ikiwa moja ya hizi haijajazwa, then itabidi tu generate error. Kwa hiyo hapa tutasema error is equal to fill all fields. Kwa hiyo tutamwambia ajaze field zote. Kwa hiyo kabla hatujaingia hapa kucheck, variable ya error itakuwa haina chochote. Kwa hiyo variable ya error itakuwa ni sawa sawa na empty string. Ikiwa imetokea error yoyote, kwa hiyo variable ya error itakuwa sawa sawa na fill all fields. Kwa hiyo mtu ataambiwa ajaze field zote. Kwa hiyo else manake variable zote zimejazwa, then tutaanza kuingiza data katika database. Kwa hiyo kuingiza data katika database utatengeneza query. Kwa hiyo tutatengeneza query. Query yetu itakuwa sawa sawa na insert kama tulivyotengeneza mwanzo, insert into, then utaweka jina la table yako. Table yetu ilikuwa ni users, then tunaweka columns za ile table. Kwa hiyo columns zetu itakuwa ni username, itakuwa ni full name kama zilivyo kwenye database, then itakuwa kuna gender, then kutakuwa kuna date of birth, huziwekei quotation, date of birth, then kutakuwa kuna nationality, then kutakuwa kuna password. Kwa hiyo values zake kwa hapo utaweka values, then utafungua nini nyingine, alafu hapa ndani utaweka semicolon na nje utaweka semicolon. Kwa hiyo hapa ndani kwenye values utaanza kuingiza hizo value. Value ya kwanza username, username ni hapa variable ya username. Kwa hiyo utaanza kuzilist hizo variable ya username, lakini hizi variable zako unatakiwa uziwekee single colon. Kwa hiyo tutakuwa tuna variable ya username, tutakuwa tuna variable ya full name, utapitisha variable ya gender, utapitisha variable ya date of birth, utapitisha variable ya nationality, vile vile utamalizia kupitisha variable ya password. Kwa hiyo hapa tayari itakuwa tumetengeneza query. Kwa hiyo tukimaliza kutengeneza query, tunatakiwa hii query tuweze kuirun katika database. Kwa hiyo hapa ndio ile connection tuliyoitengeneza ku connect database, tunakuja kuiweka hapa. Kwa hiyo tunakuja kusema kwamba ukitaka kwa tutasema if, hapa ndo tuna run hiyo connection, tunaingiza kwenye database. Kwa hiyo tutasema MySQLi query, utaweka query, then ndani yake utapitisha connection, then utapitisha hii query yako ambayo umeitaka unataka iende ika run katika database. Kwa hapo utaweka query. Kwa hiyo ukiweka if MySQLi query connection, then naweka query, maanake ikiwa hichi kitu kimeweza kurun katika database, then hapa utasema variable nini message, utasema message itakuwa sawa sawa na data successfully inserted. Kwa data zimeweza kuingia. Else manake hazijaweza kuingia, manake hapa tutaweka variable ya error, tutasema there was an error, there was an error. Kwa hiyo hivi ndio jinsi ya kuingiza data katika database. Kwa hiyo kitu cha mwanzo cha tutajaribu kwa amesema undefined variable con in online 7 connection failed. Kwa hiyo kitu cha mwanzo amesema kwamba undefined variable connection. Kwa hiyo tukirudi hapa tunaangalia kwamba tulibadilisha variable hapa na hapa hatukubadilisha, then itabidi hapa tubadilishe, then tukibadilisha pale chini itaweza kufunguka.
Kwa hiyo tukijaribu kusubmit bila ya kuingiza data zote itasema undefined variable gender. Kwa hiyo maana yake kuna name of gender hatujaweza haijaonekana katika database. Kwa hiyo tukija katika gender inatakiwa at least moja iwe selected. Kwa hiyo sisi tuta select male kabla hatujaingiza. Kwa hiyo hapa hii ya male tutasema selected. Ukisema selected maana yake hapa itajitick, then mtu ataweza kubadilisha. Kwa hiyo tukirudi, I think sio selected, itakuwa ni checked. Kwa hiyo utaweka checked. Ukiweka checked maana yake hapa itakuwa tayari imejitiki kabisa. Kwa hiyo variable gender itakuwa itaonekana. Then hiyo ni error ya mwanzo imeondoka. Then error ya pili, ili tuweze kudisplay ile kama data imeingia au haijaingia, itabidi tutengeneze sehemu ya kuonyesha. Kwa hiyo tutatengeneza div, then hii div ya kwanza tutaipa class ya error. Then hapa ndani tutaweka heading 2, then tutasema kwamba tutafungua PHP, then tutasema kwamba if, lakini hii itabidi hii PHP tuifungue nje, then tutasema if, tutafungua PHP, then tutasema if ikiwa haiko empty, is not empty variable ya error, then iweze kudisplay hii error ambayo itakuwepo hapa chini. Then hapa tuta echo, then utaweka kama hii hapa kwenye class umeweka double quote, itabidi echo yako iwe na single quote. Kwa hiyo itabidi tuiweke hapa hii tuweze ku echo. Then hii ni string, kwa hiyo tuta concatenate na string ya error. Kwa hiyo hapa umeanza na string ya single quote, then hapa utafunga single quote, then utaweka dot, then uta display variable error, then uta concatenate na string hii hapa ya chini ambayo imebakia. Kwa hiyo hapa utaweka single quote na hapa single quote ya mwisho ya ile string yako itafunga, then utaweka semicolon. Hapa tutaweka sawa. Kwa hiyo ikiwa kuna error, ikiwa variable error haiko empty, maana yake kuna error katika system, maana yake kuna hii div ambayo tumeitengeneza ya error iweze kuonekana. Then tutaweka else if au tutaweka if nyingine, maana yake either itokee error au itokee success. Then if haiko empty, maana yake is not empty variable ya message, then tutaweka kama hapo juu, then tutaicopy hii, then hapa kwenye class error tutaweka class message, then hapa kwenye kudisplay error tuta display message, then tutafunga quotation, tutafunga semicolon mwisho katika echo. Then tukimaliza tuta semicolon ita hapa ili hii bracket hii ni okay, hapa hii tumekosea, pana ile semicolon nini single quotation ilikuwa imejiweka chini. Kwa hiyo hapa tutafunga PHP. Then tumetengeneza div yenye class ya message na div yenye class ya error, itabidi tuende tukazidefine katika CSS. Kwa hiyo div yenye class ya error itakuwa ina width ya 100%, vile vile itakuwa na background ya red, pia color, manake maneno kama background ni red, color itakuwa ni white, then itakuwa na padding ya 15 pixel. Vile vile kama kuna imetokea message, manake hiyo ni success, then message, kama tuna class ya message, then tutabadilisha hapa kwenye background tutaweka green.
Vilobakia tutawacha hivi hivi. Then tukija tukirefresh tutaona hakuna kitu, lakini tukija tukibonyeza register itakuja fill all fields, manake imekuja message kwamba hajajaza field zote. Then tukijaribu kujaza, tukisema Ali Saleh, tukisema nini hapo tutaweka Ali Abdullah Saleh, then gender ni male, date of birth utaanza na date, month na year, kwa tarehe 27 mwezi wa 4 1997. Then phone number 0655464655, nationality utaweka Tanzania, na kwenye password utaweka 123. Tukibonyeza register sasa hivi imekuja data successfully inserted. Maana yake nini? Maana yake query yetu tulioirun imeweza kufanya kazi. Na tukienda katika database, tukija tuka refresh, tutaona kwamba kweli data imeingia kama tulivyoingiza. Kwa hiyo hapa tumeweza kuingiza data. Katika video inayofuata tutaangalia jinsi ya ku-update data na jinsi ya kuzionyesha data. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Tafadhali usisahau kusubscribe na kulike katika video.